Mambo vipi? Welcome back to the Chizi Podcast. Kama kawa kama dawa, niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo Straight Outta Mtaani TV Kenya.
Woza woza woza.
Woza woza woza.
Yeah.
Bado sijafikiria kubadilisha hiyo intro.
Eh,
Lakini nimesikia malalamishi.
malalamishi imeshafika ofisini.
Malalamishi imefika.
Eh,
Na malalamishi ingine ilikuwa wewe ujisemeange jina yako.
mimi naitwa James Dirango.
Juu ni kama
Ama ni jina yangu aje?
kutoka wapi?
Mimi ni mzaliwa wa pale Nyandarua.
Hapana, channel.
Oh. Kutoka Mtaani TV Kenya.
Sasa si sasa ndio intro watu walikuwa wanataka tupige. Sasa ni kuna I think kuna majamaa walikuwa wanaona ni kama sikuintroduce poa. Ama ni kama hiyo jina yako siisemi poa.
Oh. Eh.
So nimesikia malalamishi, but lazima nisome hii lineup manzee ya wale majamaa bado wamecheza.
Mm. Eh.
Si unajua ka birthday, unajua sasa niko one day old.
Mm.
Jana nilikuwa niko 44, sasa niko 45.
Mhm.
So niko one day old.
45.
So wacha nisome, nilikuwa nimesoma majina bado kwa previous video, but nitasoma kwa like 3-4 videos because ilikuwa fresh sana kwa ku celebrate birthday pamoja.
Mm. Mm. Yes. Sana sana. Mm.
Asante sana Caroline Haman. Wewe uli celebrate na mimi manzi, ulicheza kama wewe.
Mm.
Eugene Okwaro, Sharon Emoja, John Mugambi, Robinson Musyoka, David Andai, Peter Okangi, Nicholas Katel, Kevin Lolochuma, Kezia Louis, Danny M, Boni Mainu na Mary Ogola Ngege.
Mary Ogola Ngige.
Mary Ogola Ngige, asanteni sana. Au walicheza na M-Pesa buda.
Mm, mm.
So pia mimi nikakula kakeki, unajua kakeki kwa wazee, unajua wazee tukule keki ile inakuanga na magorofa gorofa, but keki bado tunakula nevertheless.
Mm. Eh, eh. Mm. Eh.
So nimesema asante sana, tumerudi sasa tunapiga
Sasa wewe tuseme hapa kuna mtu akona makeki sasa atake kukuuliza unaweza taka keki ya nini? Unajua naonanga mtu ametengeneza keki ya basi, keki ya ball, unataka keki ya
Keki tu ya ka microphone ka podcast.
Keki ya mic.
Sasa kama kuna vile unaweza chonga ka microphone vizuri juu ya keki, lakini ikae mic, unajua isikae another, unajua inaweza kaa deki mzee.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mm. Inaweza kuja inakaa deki alafu tunaikata hapo kwa podi na.
Jamaa anaweza kutengenezea, Rapcha manze niko na keki moja jo.
Eh. Alafu ideliverywe na ndume. Eh.
Alafu ni ndume, alafu amego mpaka nayo live kwa TikTok manze, Rapcha nilimtengenezea.
Eh. Mm, mm. Nilimtengenezea keki hapa huo ajibambe pale Chizi Podcast.
Chizi Podcast, but wacha pia niseme asante sana kwa wale majamaa wote ambao wametuma super thanks.
Eh, mm.
Sijaweza kuandika jina zao, but ndakuwa nawataja very very, you know, very very soon.
Mm. Mm. Mhm.
Nda compile pia list pia wale majamaa. Unajua kuna majamaa wengi manze super thanks, naona sometimes ka $10 umeona kameingia pale.
Mm. Mm.
Sometimes nikiangalia pale kwa YouTube comments naona ka $10, ka $15, wengine ni Kenya shillings kama Laikipian Bandit.
Mm. Mm.
So asante sana kila mtu ambaye anatuma, unajua, super thanks katika comment. So
Na hata ile mbogi, kuna mbogi mingi sana niliona inakwambia happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Pia asante sana pia hiyo mbogi ya happy birthday.
Mm.
Ile mbogi ya kunitumia maua online, unajua ma emoji. Si unajua kuna bado keki ya emoji.
Mm. Eh, eh, eh.
Kuna ile keki ya emoji.
Mm.
So zote sijachukulia for granted. Zote nimesema asante sana.
Mm. Mm.
Birthday yako ulisema ni May.
May 21st.
May 21st.
Mm.
Hiyo ndio siku ambaye tutakuwa tunaona kama hiyo time podcast itakuwa imegrow buda.
Eh, eh.
Hiyo time jo podcast unaweza pata sasa. Sasa by the way tumefika 18,000. Na nilikuwa nimesahau kuambia wasee jo tuko 18,000, 18,100, no, si 100.
Mm, wagwan. Wagwan. Mm.
18,005.
Mm.
18,000.
18,005.
Yeah, watu watano, 18,005.
Mm. Mm.
So hao watu watano ambao wametufikisha 18,000 tunasema asante sana.
Mhm.
We don't take it for granted.
Wagwan.
Juzi tu tulikuwa, ilikuwa ni 14 ama?
14 tumekaa 14 kutoka 13 mpaka 14 tulipiga kambi hapo.
Kutoka 13 mpaka 14 ndio tumepiga kambi hapo hivyo, but kutoka 16 mpaka 18,
Mm. Hata ni 15 from 15.
na kutoka 15 mpaka 18 au 3000, kama umeingia kati yao to 3000 comments hizo mazee, asante sana.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni ile mbogi imekuja sasa.
Mm.
Kuna mbogi mingi sana hata kwa comment naona manzee, yo tumefika, kumbe uko hapa hivi.
Mm. Mm.
Naambia niko hapa mzee, sina kama neno bwana, tunapiga gumzo hapa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Tukiwa na Jemo Straight Outta Mtaani TV Kenya. Wewe pia usharuka 5000, si ndio?
Sasa wewe ukishata niingia nia umekuwa na zile za ania older, ania wiser, ania to reflect myself.
Buda, hizo zinaishianga kadhaa 35. Ukisikia jamaa ako 40 anasema ania waiza. No, nasema tu kama huku hujafika wise mpaka 40, bro, hautahaja kuwa wise.
Ania older. Eh, eh, eh. Mm.
Wewe tu ni ania older. I think hata ania wiser inafaa kuishia ni ati, wacha niseme kwa mwanaume
Mm. Mm. Eh.
Ai, mimi hata ka 25, mimi 25.
Kwa mwanaume 35. Oh, kwa 25 utaacha kuweka wiser?
After 25 unafunga hiyo story mazee. Hakuna cha oh, a year older, a year wiser, getting to aging gracefully.
Aging grace, hakuna. Ukishafika tu pale kadhate, wacha nipatie wanaume wengi kadhate.
Mm. Mm.
Hiyo wiser sasa unatoa.
Mm.
Juu kama you are not wise, bro. You are not born wise.
Eh.
Weka tu a year older na uachie tu hapo hivyo.
Mm.
So mimi niko tu a year older.
Mm, mm. Mm.
Sina kama neno. Na tuko wengi sana, tuko wengi sana mbogi ya a year older.
Aya, sasa tu ndio. Mm. Mm.
Mbogi sana ya a year older. Kuna time nili makingi joke fulani ilikuwa kwa X na wase wakanitusi sana.
Mm. Mm. Aha.
Ilikuwa around those lines. Ile nilikuwa nasema ukishafika 30 usije ukaanza kuoshwa na maji kama mtoto.
Si unajua hata lecturer si alikuwa anatoanga hizo, anasema zile za mwanaume birthday loading, birthday loading nini?
Unaelewa?
Papa whips.
Unajua kuna mjamaa fulani alikuwa kitu kama 36.
Mm.
Alikuwa ameweka nini? Ilikuwa I think photo na video back in the days.
Mm.
Pale X manzi ameoshwa na waba, amepanguzwa na makeki.
Mm, mm,
So mimi nika comment tu, buda ukifika 30 kuna mambo mengine.
Hii unawacha. Lakini sasa unajua utapata wale wanaume, niseme wale wenye wamegrow kwa shida, watakuwa zile design ya hizi vitu sikuzipata nikiwa myoung. Sasa nimepata pake, mshaanza kusema vitu mimi nafanya ni umama.
Azizi, lakini pia hapo pia nawatetea.
Oh.
Unajua zile maeria
Mm.
za na kule Ndakaine, na kule Mamuranga ndani, unapata mjamaa hajai celebrate birthday na keki.
Mm. Mm.
Si ati ni mchezo na si ati ni kwa ubaya, ni sababu ya mfuko.
Eh.
Sababu unajua kule Ndakaine, mama ukimwambia kununulie keki anakuangalia.
Eh. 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 Mpaka jembe.
Unajua kuna maeria na kule Nyandarua.
Mm.
Jamaa sasa ile no.
Rudi Murang'a. Rudi Murang'a.
Oh, haya Murang'a basi. So ile time alikuja Nairobi, alikuwa maybe ka 25.
Mm. Mm.
So vile aliruka ka 26, akaona kuna mabirthday kwa mabas. Unajua vile watu maybe unaenda Garege Mo Spice na wewe ni customer huko, wanakuambia ai tukufanyie birthday, unatuambia nini?
Mm, mm. Mm. Mm.
Na unakubaia keki.
Mm. Eh.
So it is something that hujafanya kutoka ukiwa mdogo.
Mm. Mm.
Lakini kwa watu wa Nairobi, si unajua most of them hata mtoi akiwa like 2 years old mama anakuanga.
Mm. Mm. Mm.
So inalingana pia kule umeto.
Mm. Mm.
So nilielezewa na nikaelewa, nikaambiwa ni kuna watu wametoka far, we celebrate our wins.
Mm. Mm. Lakini mm. Mm.
Nikasema
Lakini sasa unajua we kama boy amezaliwa Kanairo, amegrow Kanairo, lazima nikupigie maflowers mazee za kujichunga. Miaka 45, unajua vijana wengi walidedi kitambo. Crime.
Si unajua hata mafans wangu manzejo wamekachora.
Mm.
Mafans wacha niseme ukweli.
Mm, mm.
Mafans wangu manzee wengi wamekachora manzee. Hata watu wakinichongoa ni upcoming.
Hii show ni deadly.
Hata vile tu hata jana juzi tu nilikuwa nachongolewa pale Nairobi Gossip.
Mm. Mm.
Naambiwa upcoming forever, nasema manzee mafans wangu jo.
Walisha upcome.
Naenda kufika jo 1000 followers jo. Nasikia watu 10 wamede. So mi hapo hivyo.
Tutakucancel, acha hizo jokes za watu wamededi. Unajua Kenya tunakansoliana.
No. Zizi, I'm just saying hii si joke, hii ni ukweli.
Yes.
Hii ni ukweli sababu ni kitu nimeshika rada pale katika FB. Naona jamaa aligo silent.
Akomentigi.
Akomenting ndienda kwa friend list jo.
Mm, mm.
Jamaa mara ya mwisho ilikuwa 2018 jo. And then ukienda mahali pengine unapata ametagiwa RIP.
Lakini unajua we miaka yako inaeleweka.
Like shabiki manzi alikufa manzi shabiki. So ukishakuja ukishakuwa bazenga, ukishakuwa mzae, kuna challenges kama hizo zenye utapataga.
Mm.
So unajaribu kumake it bado kwa entertainment na bado mafans wanadedi, wengine wanazeeka.
Mm. Mm.
So unajua pia watu wakizeeka tastes za uchange.
Mm.
Hata kimziki unaweza pata zile mziki mtu alikuwa anapenda akiwa 20s, akifika mafote ai unapata mtu aliingia kwa mambo ingine.
Mm, mm, mm. Amegrow. Mm. Mm. Mm.
And then sasa challenge moja tena ingine nilikuwa nayo bigi ni mafans kuokoka.
Mm.
So jua content yangu si ya kwa watu wako.
Mm. Mm, mm. Mm.
So unapata buda ako, hata kuna jamaa alinivutia.
Mm. Kwa nini nataka kusema hii podcast hakuna jamaa wako mahali kama church rally wanaweza kuwa wanatusikiza.
Azizizi, wanasema tunabonga tabia mbaya.
Tabia mbaya, tabia mbaya gani?
Kuna jamaa tulichuo na yeye aliniambia, alinitumia by the way message kwa TikTok.
Mm.
Aliniambia manzee jo, ningeona podcast yangu lakini sio mimi ni family man.
Mm.
Mimi ni mzee wa kanisa.
Lakini ukisema hata mzee wa kanisa, hii mic sina kadeki. Sasa ama ni namna gani? Si ni hivyo?
But either way tuingie kwa mada.
Tuingie kwa mada. Tunaingia kwa mada ya mtu ambaye unajua vizuri sana. Anaitwa MC Gogo. Si unamjua?
MC Gogo.
MC Gogo. Ah, no, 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 tuanze na nini? Tuanze na Butita.
Tuanze na Butita.
Wacha tuanze na Butita and then tutaingia kwa MC Gogo baadaye. Because story ya MC Gogo ni sad kidogo, but hii ya Butita naye ni story entertaining.
Joli joli.
Ni joli joli. Ni story ambaye nimeona podcasters wengi sana wanaiongelelea. Demi anaitwa Vera Sidika, si unamjua ule ambaye unajua tunamjua kama tuseme ni Vixen ama tuseme ni Vixen. So alifanya kitu ambaye mimi sijui inafanyangwa. Alilaunch matiti. So mimi kusema ukweli, ungeniuliza kama kitu singeaja imagine kuna event kama hiyo.
Sasa unajua
But nilisikia kuna boob party. Na ilikuwa ni boob launch party. Kitu kama hiyo, unajua launching boobs or something. Party. So basically ni kama alikuwa anaenda kuongezwa mahanja, si unajua?
Nilionanga ameupload akasema, hata sasa nataka nikuulize, kwani unadhani hiyo surgery ya matiti inafaa kutake how long? Kwa sababu nilionanga ameupload kama leo. Before hata nikaekae hata nishtuke na hiyo story ya matiti yake, naona tena asha launch matiti. So mimi nikashanga kwani zinatengenezwa haraka aje?
Oh. Wacha niseme mimi sijui juu sasa unajua hiyo mambo hata hapa Afrika ukiuliza mtu mwenye shaikatia dem ako na matiti za kuweka, hatuko wengi sa. Wacha niseme hata hatuko wengi, si ati juu mimi siko pia kwa hiyo hesabu hawako.
Hawako wengi. Wacha hata matiti.
Juu ukakaa tu chini uanze tu kuuliza wasee. Unajua kama maybe unafanya podcast ya wale wasee hujifanya, unajua kuna wasee hujifanya wa cool, they are in another class. Man, I'm telling you this silicone ass. Hatuwezi have your conversation because I don't know about silicone asses. Mi sijawahi kuwa na manzi mwenye ako na haga ya silicone. Sijawahi kuwa na manzi mwenye ako na haga ya ama matiti za silicone. Na niko sure pia mafans wangu wengi sana wenye wana watch sahii hawajawahi.
Hata mimi pia.
Hata wewe pia. So hatuna hiyo experience.
Kwa hivyo unamaanisha in short Vera angekuita ungekimbia mbio sana kuona matiti.
Mimi sasa wacha nikuambie, mi hata singengojea invite. Angesema tu location pale kwa
Aeke location.
Because pia mimi naweza taka kuwa among the few people ambao tumeona unajua naweza enda hapo for research purposes. Nione kumbe zinakaaga namna hii. Nione manzi yangu akuja kuniletea za ovyo, naweza mwambia unajua nakurudishia matiti wewe.
Lakini mimi hata
Na nimpeleke na nimwambie no, even if we break up, si nilikutengeneza matiti ama sikukutengeneza?
Ulimtengeneza, utaanza kuwa zile za Mulamwah za nirudishie matiti zangu.
Ndaanza kwa zile za fanya hivi matiti uniekele.
Na sasa hizo matiti zikikuja hapo ukizishika bado utasikia poa ama lazima zikuwe juu ya mili ya demu?
Sasa hapo ndio maana tulikuwa tunaitwa launch. Ndio maana tulikuwa tunaitwa. Because Vera I think anaelewa wanaume wengi hatuna hiyo ujuzi. Ndio maana alifanya ikakuwa party. Ndio ile time hata utakuja kukutana na manzi akona hizo masilicon, unaweza mulika uone ayo usinienjoy, unajua unaweza zijua. So aliweka hiyo design but ilikuwa na backlash fulani sababu Butita kuna macomment alitoa. Hata hizo video I think nafaa tu kuzicheza. Ndio watu wazisikie. Zilikuwa pale Nairobi Gossip, manzee walizieka manzee. Vile let us start with Butita. Ile kitu Butita alisema, vile alisikia kuna mambo na lao, ilikuwa ni tu namna gani?
Ku launch matiti lakini hapa Kenya mazee tuta launch kila kitu jo.
Buda lazima ajue tu launch kila kitu, unajua?
Hata soon hawa wenye wako OnlyFans akina Queen Tasha.
Yes, thank you very much.
Anaeka hapa hivi ana launch senye.
Nimepata hiyo video ya Butita, wacha niicheze.
Hapo internet nikaona Vera, nimekuwa hapo internet nikaona Vera Sidika alikuwa na event ya kulaunch boobs. So for those who don't know, Vera ako na boobs mpya, alienda akaekewa plastic boobs, alafu sasa alikuwa anafanya bash to launch. I have no problem with the bash, amazing, great content. Hata hao mademo waliattend. Shida yangu ni ati niliona wanaume kwa hiyo video, kuna wanaume wako kwa hiyo video, so najiuliza, as a man unaambia wanaume wenzako umeenda shughuli gani? Ati naenda kulaunch matiti ya Vera. Oh, like we unaambia watu uko wapi? Like men, those men that were in that video, mnafanya nini kwa bash kama hiyo? Kesho sitakuwa niko busy na launch boobs. Like, are we going to build a nation like that? Morio, siku hizi umepotea. Ah, shughuli shughuli, nimekuwa na launch maboobs hapa na pale. Mambo gani hiyo?
Haya, so umesikia maoni ya Butita. So maoni yake, hebu kwanza comment kuhusu hiyo maoni because yeye anasema wanaume hamfai kukaribia pale. Unajua tayari sasa ni kama amenichongoa because mimi nilikuwa nishasema mimi naweza kuwa, naweza enda pale hivi At least niweze kuona ndio nijuange, unajua.
Mimi hata swali yangu kwa Butita ni moja tu, kwani anataka wanaume wakuwe wapi?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Like anataka waende wapi? Shughuli ya majegi mazee.
Ah, si amesema mnafaa kuwa mnajenga nchi, tutajenga nchi namna hiyo eh.
Na kwanza mademi nafaa turudi, mmepotea sana kwa ile story ya Tiris Tuesday, inafaa saa mrudi hapo hivyo.
Eh. Mm. Mm.
Si jegi ni shughuli za maboy, mi sioni mbona Butita anakula moto.
Mi pia maoni yangu ni manzee, maboi wanafaa kuwa hapo ndio tucheki, sababu unajua tunasemanga tunapendanga sana kucomplain mademu wako na vitu fake, weave ni fake.
Mm. Mm. Mm.
So unajua vile si upenda kucomplain ako na ma makeup sijui nini nini.
Mm. Mm.
So Vera Sidika vile alisema yeye ametoka kufanyiwa boob job, matiti ziko fiti kabisa na anataka kuweka event watu waone.
Mm. Mm. Mm.
Mimi naona ni kitu fiti sana.
Mm.
Ndio sasa mimi unajua mi hata Freddy Jimmy alikuwa hapo, I think tunafaa kukaa naye chini.
Frankie Just Jimmy ameambia Butita.
Oh, ni Frankie si Freddy.
Frankie.
Frankie atuelezee vizuri silicone boobs look like this.
Mm. Mm.
Unaona? Ndio sasa hata ukikuta dem, unajua dem akikwambia I need, akikuwa high class, at least unasema manze jo unajua ako na matiti.
Mm. Mm. But unajua mi saizi hata nikiweza guza siwezi jua. Sasa hiyo ndio ngori yetu.
Ndio maana Vera alikuwa anaita wasee ndio tujue.
Mm. But hiyo vita ya Butita,
So hiyo video ya Butita hiyo ndio ilikuwa maoni yake wanaume.
hii vita yake na Sidika, unajua ni ya kinyumbani.
Eh? Oh, wote ni abali baho, si ndio?
Si ni watu wa mtaani.
Oh, ni abali baho.
Mm. So nasikia.
Oh, ni abantu bosi.
So mimi niliona kwanza nikaielewa, hii ni watu wa nyumbani wanapigana sasa.
So Butita is appealing to the Western.
Mm.
Akina Natembeya. Wanaume tunaenda kuona matiti nini kitu gani? Eh? Wanaume.
Lakini aliambiwa anaweza enda aguzishwe.
Eh?
Aliambiwa anaweza enda aguzishwe.
By the way, wacha Vera Sidika alikuja akabonga.
Na unajua Vera ako serious, hiyo saa ndio nini yake.
Na bro, unajua ako serious kabisa.
Vera si ako serious.
Kama alimwambia aende, basi of course ako serious kabisa. Na
Vera anataka SPM Buzz ianguke. Oh, imagine Vera, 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 Vera wacha tu na yeye akae tu huko mahali penye anakuanga.
Acha akayuko mahali penye nakuanga, nitakuchezea, nataka nikuchezea hiyo nini, but umesema maoni yako wewe ni wanaume waende.
Mm. Butita akae mbali.
So auelewani na
Ya wanaume wa ndio sielewi Butita anajaribu kusema nini, like
I think vile alikuwa anatry because alikuwa of course unajua ni comedian, so anatry pia ku make fun out of it, joke, ku joke about it.
ni comedy alikuwa na do of course. Hizo ni jokes. Mm, mm.
Wanaume manzie tukuwe serious.
Mm.
Unawezaje enda kuona matiti?
Mm.
Because naweza taka kujua the you know how the event went.
Mm. Mm.
As in naweza taka kujua MC ilifikaje, MC akasema na sasa tumefika wakati wa Vera Sidika kuonesha matiti.
Mm. Sababu kama mlienda lounge na hakuna picha hata moja kalizitoa hii, ama ku lounge ni kudu.
Naweza taka sana at least kujua the sequence because sasa sijui event yenyewe ilikuwaje, ilikuwa na performances ama ilikuwa tu ni Vera alikuwa na anaoneshana matiti, because mimi the way I view it, unajua before ni tucheze hiyo video ya Vera Sidika, matiti na senye na ziview kama the same thing.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mm.
Hizo ni secret, hizo ni sehemu za siri, wacha niseme namna hiyo.
Ai, hapana. Mimi kulingana mimi, senye peke yake ndio private part.
Oh, we matiti si sehemu za siri.
Ai, matiti hakuna private part hapo.
Oh, no, mi basi kivyangu mi nazichukua kama sehemu za siri.
Mm. Si unaonanga wale mademu wanakuanga huku South Africa, huku Turkana, majegi si ziko tu nje.
Eh, No, lakini bado ni za siri.
Mm.
Because hufai kuguza, ni siri yake, unaona?
Mm.
Unajua kuona unaweza ona, lakini the feeling is supposed to be secret.
Eh. Eh. Eh.
So nikizichukua kama sehemu za siri, nazichukulia ndio Vera, wacha nichukulie Vera sasa kama mademu wengine wote.
Mm.
Ndio kuonesha sehemu za siri, matiti na senye, lazima akuwe anakurank kidogo.
Mm. Mm. Kidogo.
Lazima akuwe anakurank kidogo, unajua. Haizi enda tu akionyesha kila mtu matiti na senye.
Mm. Mm, mm.
So maybe alikosa kuita huyu jamaa because amraoni ni kama amefika mahali penye anafaa kuonyeshwa matiti zake hiyo.
Mm, mm. But unajua Butita pia hajazoea matiti sana.
Kwa nini?
Ndio maana alikuwa analia. So unajua Butita ndiye amepata dem juzi tu.
Butita si alikuwa na mamito.
Sasa si ndio maana hajazoea jegi.
Si alikuwa na mamito na mamito wako na majegi mzee. Hujaiziona nini?
Nishaiona ile video fulani. Mm.
So ikikuja mambo na majegi, Butita ako na experience.
Butita wa majegi.
Butita ako na experience. Sababu mamito ako na majegi, unasema nini wewe?
Na hiyo story Butita anakuanga ameihepa.
Story gani?
Ama mito.
Sasa mbona aihepe na mamito ni kitu? Ni nini wewe mzee?
Kitu gani?
Mamito ni mrembo, ni mrembo. Acha kuwa nini?
Unajua miaka najua ina kick in. So wewe bora umeona msichana ni damu moto, Wewe unaona tu msichana anapendeza.
No, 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 no.
Mamito is a good comedian. She's very good on stage.
Yeah, Mamito, yeah. Na tena unajua ilikuwa ni kidesign ya kipower couple kimpango. So hii ni nini response ya Vera Sidika.
Aya.
Wacha utasikia vile aliambia Butita.
Hey guys, I hope you're doing good. I have seen that people are actually complaining. Let me not just say people. Butita is complaining. Why are there men at my boob party? First of all, I thought it was so funny. I thought it was laughable. Hata mi nimecheka. The way he was describing it, it was so, so funny. But when I thought about it, I just realized, you know what? I think Butita is just bitter that he wasn't invited, because what man would not want to be in a boob party? Let's just be honest. Mwanamume mgani hawezi taka kwenda kuona majegi? Like, why?
Shimano.
Like, why are you bitter, bro? Like, why? You should have just told me you wanted an invite. No straight man would actually say no to a boob party. Anyways, I said what I said and that's that. Butita najua umecatch, but it's okay, kababa. Kuna next time. Okay, kababa? Kuna next time. Now, if you want to come see my jiggy jiggy, you can. I know you're bitter. Unikome lakini. Hey guys, I hope you're doing good.
Sasa Butita kama hajaona hizo matiti mpaka saa hizi ni makosa yake.
Yeah, so unasikia ameinvitiwa.
Kama hajaziona mpaka saa hizi ni makosa yake.
Ni makosa yake, ni makosa yake. So hiyo ndio point nilikuwa nasema. Huyo dem ako right. As in hakuna mwanaume hawezi taka kuona hizo majegi, unajua sababu ya unajua siku hizi tuko na mamraia. Unaweza pata tu mtu ameingiza mkono kwa mfuko kumbe mraia ina nyonga. Unaweza pata mtu juu kuna mwingine niliona kwa ma3 alikuwa mraia ilikuwa tu so kuna dem alikuwa amekaa hapo kando and then ni kama alikuwa ananyonga nikaa anacheki huyo dem. Unajua budo, unajua hiyo ni kuwa pervert mzee.
Hiyo ni mbaya. Kwa mat.
Ni kuwa so dem ametulia na mraia na nyonga. Manze, wanaume pia tuchore hizo.
Kwa nadhani Frank Just Jimmy alikuwa na nini kwa hiyo nini?
So Oh, Just Jimmy amesemaje by the way?
Just Jimmy ameambia Butita ati sasa kama hataki kwenda boo party angoje sasa dick party. Inaitwa ni cock party. Angoje msee akilaunch deki alafu atokelezee hiyo.
Hiyo naye mi siwezi tokelezea. Wacha nisikudanganye. Hiyo naye siwezi tokelezea because unajua
Sasa tuseme ni beshte yako ana launch. Beshte yako ni ya beshte yako.
mzee jo kila bro, kila mtu akae na pipe yake.
Friends support friends.
Buda, unajua how gay it is si kwenda ngoja tunaona deki.
Si ni friends who became family.
Bro, unajua hiyo ni hakuna move gay kuliko ati hey, Jemo unaenda wapi?
Ati
Manze jo rapcha kuna dick.
Nimeenda dick launch ya Rapture.
Then mimi nitokee niwaambie wazito. Nataka kuangushia joki 14 inch fulani.
Sa uzuri sa ni dick launch zinaweza pelekana na nini na vile inatoshana.
So Yes, yes.
Sasa umeambia watu 7 umeenda dick ya pancha. Umeenda dick launch ya Rapture 7 by 7:30 event tushamaliza.
Umeenda unajua nini? Lazima pia kama una launch kitu kaa dick, lazima ikuwe ni kitu, unajua ni kitu massive, ni kitu yenye haijaionekana because sijui kama hizo ma operations zinafanyikanga za wanaume za kuweza kuongeza dick.
Aziko. Haziwezi kosa ziko.
Mi nishasema before, mi siwezi taka mtu anatampana. Because what if niongezwe katika kufanya wera, unajua sasa tumemaliza hiyo mchezo mzee. Mi na Doki jo tunaweza maliziana hapo. Mi anaweza nirudisha vile nilikuwa ama tumaliza. So I think Jimmy alikuwa anatandika tu Butita kumwambia manzee, hii ni kitu ya madem na ni kitu yenye wanaume wote wanaweza taka kuenda kucheki. But tunangoja nini tupate hizo vitu umesema, mapicha na mavideo kwa watu kama sisi wenye hatukufika pale.
Yeah, tujue sasa mazee hizi jegi ziko aje.
Tujue
Tuziangalie tuone kazi ziko na difference. Unajua alikuwa anasema ati kutoka apate mtoi zime change sana. Sijua mtoi alishuka nazo.
Mtoi mgani? Oh, huu mtoi wake.
Akona mtoi.
Oh, ule mtoi mwenye wali nini walipata na ule mauzo.
Na mauguzo. So anasema
So hata ina make sense yeye kwenda kuziongezea. Sababu unajua ukiangalia huo shore pia, wacha niseme investment yenye amemake kwa body yake, I think ni a lot of millions. Because si kuna rangi si ni ya kuongezea. And then hagas ni ya kuongezea. And then saa jegi si ni za kuongezea. So it makes sense ye Kuweka event.
But sasa
Muende muone mwili, unajua kama Ai buda, hiyo ndio kibanda.
sio ndio kibanda.
Hiyo ndio kibanda, unajua pia mimi naweza taka pale kwenda kuona, unajua ndio ukianza kumtupia lugha, unajua unaambia naweza fika bei. Mimi nataka si matiti ziko na kurenew ama hazina kurenew ama ukiweka ni forever.
Ana renew, si kuna maintenance, ni maintenance.
Oh, ndio ukienda kumkatia naambia Vera, unajua mimi nimeona haga yako naweza i-maintain kwa mwaka. Matiti mimi naona naweza kuongea. Alafu sasa of course ataingia box because unaongea kuhusu investment yenye na make sense kwa. So ukianza kumtupia lugha lazima ukuwe unaweza kumaintain hiyo haga silicone, lazima pia ukuwe unaweza kumaintain hiyo hizo majegi. That's why anaita wasee kuona so that mkienda kuongea kama wanaume, tukikuona na Vera tunajua unafika bei.
Unafika bei, unafika bei. Lakini Butita bado kama hizo jegi hajaziona mpaka saa hizi, hiyo ni kutaka tu kwake.
Kwa nini unasema hivyo?
Si ameitiwa aone jegi, si ameambiwa ende aone jegi.
Oh, ameitiwa lakini hajaitiwa, haikuwa private, si ilikuwa ni public. Ama yeye ameitiwa pa private.
Si whatever you do with that information is up to you. Butita umeambiwa uende uone matiti. It's up to you.
It's up to you. But tukiruka sasa kwa story ya Gogo. Gogo Man, MC Gogo Man.
MC Gogo.
MC Gogo Man manzi alikuwa kwa channel ya Butita, hiyo SPM Buzz, na akasema ana battle, amekuwa akibattle depression. Kuna sometime alienda off social media sababu ya depression, unajua. Sababu alikuwa zile macomment ambazo mlimpatia, unajua nyinyi majenzi mkucheka naye. Alafu apart from hiyo kuna accusations zile alikuwa amewekelewa. Si unakumbuka Aoko? Yule dem anaitwa Aoko pale X.
So history ya Aoko ndio ilifanya akakuwa depressed.
History ya Aoko I think ilifanya watu wakaanza kucomment. Unajua kuna wasee wanga wanakuchukia but wanashindangwa vile wanaweza anza story. So ile time yenye utakuwa na kaskando unapata sasa kuna majamaa wanakuletea hiyo maneno. Pia mi mpaka wa leo nikienda pale kwa Facebook kuna majamaa tu bado waga wananiandikia endea jeans.
Huyo si ni Okoi Dominic, ngoja umuone hapa.
As in, bro, enda kwa Instagram yangu. Jamaa ameenda mpaka kwa post ya 2020, endea jeans we. So I think hiyo ndio kitu happen kwa MC Gogo. And then unajua MC Gogo pia waga ana nini, ana wacha nione kama naweza get hiyo video. MC Gogo pia waga ana post sana. Unajua ni kijana akomboka. Si ako na mabrand zake pale ana nini. Yaani niliona ako na ma betting company manze, lazima post, maybe wako na deal ya you have to post like 2 posts per day ama you have to post like 1 post per day. So lazima post. Na akipost wanamletea za.
Wasi wanamletea zile mbaya mbaya.
Lakini before nipate hiyo video, maoni yako ni gani kuhusu hiyo story?
Mi maoni yangu ni okay, story ya Aoko alisema, Aoko alisemanga Gogo anadinywa na Sakaja, sivyo ndio alieka.
Yes, yes.
Then sasa story ikakuwa ako na evidence. Gogo yani Aoko ako na evidence, hajaitoa evidence mpaka wa leo.
Hajaitoa evidence mpaka wa leo.
So hiyo story sasa ndio okay, mi maoni yangu kwa hiyo story ni Gogo kusema ati alienda depression, si get kabisa. Mi nadhani Gogo, si nadhani, na believe Gogo anafaa kuwa strong now that Instagram ni kibanda yake. Unajua Instagram ya yuko jokes. Yeah.
Hiyo video ni kaa sioni. Kwani SPM wameitoa nini? Ah, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Instagram yako serious.
Ah, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, MC Gogo.
About discipline. I know sometimes, unajua you're very professional, I know for sure. But sometimes pale online, stories are being created on blogs. Watu wanaongea vitu mob, watu wanakukriticize. Kuna zile positive criticism na kuna zile ambazo una feel like umsana cross borders. But you stay professional. You don't want to mess, you don't want to ruin your brand as well. How do you stay, focused, determined, so that usiongee tu karibu brand yako?
Bro, I think one thing that I noticed through all this thing yenye nimekuwa nikipitia, kuna time nimekuwa udu bro, I think nilikuwa depressed. But one thing nimekuja kunotice, huyo msee mwenye anakuja kuongelea vibaya hapo online, msee mwenye anakuja kuambia kucomment vitu za upuzi, huyo msee unajua hata labda yeye anapitia vitu zingine hata tu zake, yeye amekaa tu hivi, ako tu na vita zake zinampiga, anakuja na nini, and then if you start putting them in your mind zitakusumbua sana.
Hakuna mavita zake. Yeah.
Wewe sasa umekaa hivi, msee alikuongelea vibaya jana, yeye hata yeye ashasahau alicomment vibaya kwako, and then wewe unaiweka kwa akili,
Talking about discipline. I know sometimes, unajua you're very
Okay, tuendelee kidogo.
una get. I think kuna time nilikuwa na feel, but nika take social media break, nikasema I need to come back to my true self. Nikae tu nijifikirie. Nikajifikiria nikaona, ah, mbona kitu mtu anafikiria about mimi na ni stress na mimi najijua. Hiyo si ni utu umbo wake ni tu. Nikasema Tupilia mbali, ni sawa. Unafikiria hivi, ni sawa. Ni sawa.
Was it the best option to take a social media break?
The best option I ever had. Ni the best thing I've ever done. Bro, cause nili notice mi, unajua hata kitu ilifanyika, best yangu fulani alikuja tu kwangu ile akaona venye niko, akaambia, "Bro, hauko sawa."
Kwani Gogo anadai kulia?
But basically ameongea vitu mingi sana, but umepata picture.
Eh.
Alitake social media break, alikuwa into depression. Story yenyewe ilikuwa story ya Aoko. Aoko alikuwa ameandika huyu jamaa anatandikwa manyu, si ndio? Ama ilikuwa ni Oh, kutandikwa manyu na Sakaja.
Ni hiyo kutandikwa manyu na Sakaja. Eh.
Ama alikuwa amesema yeye ndiye anatandika Sakaja manyu.
Ah, sasa huyu atatandikaje Sakaja manyu? Si huyu unaangalia tu denominator na nini na numerator.
Unajua ni sababu Sakaja ndiye ako na dimple.
Eh. Eh, si huyu ako na dimples.
Sasa huyu pia ako na dimple. Aya, so ni dimple babies.
Eh. Match made in heaven.
Much made in
Eh, huyu ni mtu ako na nini? Ako na dimple.
So nimejaribu kuangalia hiyo post ya, lakini ilikuwa ya kitambo hiyo Aoko.
So mimi Aoko. Ni hiyo tu story, hakuna kitu bigi kama unaweza ipata.
Sijui kama naweza ipata saa hii.
Sasa
I think hiyo story ilimuingia kwa akili. Unasikia vile amesema
naweza sema huyo boy ni weak. Hiyo story zote amejaribu kubonga, naweza
Kwa nini ni muhimu mzee? Kwani hiyo story wase kuwekelea ngori kama hiyo?
Ngorika ye mi ningemwekea.
Eh?
Unajua yeye Gogo ni msee akomboka. Unacheki? Na akikuwa msee akomboka, anafaa ajue yeye ndiye ako na power now that mwenye anamuingililia hapa ni blogger. In this case blogger Maverick Aoko, a very shameless blogger. Amesema amedinywa na Mbadi kwa choo, si mara moja, si mara mingi, si mara mbili, yani mara mingi.
Yeah.
Unacheki? So nikisema Gogo ni weak, kitu ya kwanza ni sababu ya kupatia dem kama huyu attention.
Mm. Ah. Mm. Ah.
Kitu ya pili ni kwa sababu anakubalia kuwe depressed na story kama hizo, ati yo nikaamua kuchukua social media break.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mbona Gogo mazee atachukua social media break?
Mm.
So hiyo mimi ishanionyesha kama mimi ni msee naweza taka.
Si amesema ni sababu ya comments mzee.
Ndio mimi nasema
Si amesema ati kuna majamaa walikuwa wanambongesha mbaya. Pale kwa comment wanabonga upuzi mbaya.
Like sasa ile kitu yenye mimi nasema ni si anajua, ashajua comment section kitu anasema ni hiyo story yake na Sakaja.
Mm. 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 Ah.
Like hakuna kitu ingine. Hiyo tu ndio comment na ita oscillate tu hapo, matusi wewe, matako umbwa wewe, Sakaja.
Mm. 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 Mm.
Like akishakubali hiyo ndio comment inaingia na yeye ako na conviction ya sio story ya ukweli, mbona basi inaweza affect business yake?
Mm. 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 Mm.
Sababu mimi mahali nimekaa ndaanza kuiangalia kama sasa ni ukweli. What do you mean you are taking a social media breaks na sisi tunaongelea rumors?
Wacha niseme inalingana pia na mtu kivyake. Ye maybe vile yuko, kuna attacks zenye haezi take. Unajua pia inalingananga tu.
But sasa unajua hizi
Inalingananga tu. Si unakumbuka kuna time Azziad alisema pia ametake break sababu ya depression. Ali go into depression after ile story yake ya kwanza ya kuatakiwa sababu anashindwa hata postaje. Si unajua nani, umesikia Kido akimwambia ma brands, we ni mtu uko na brand. Sasa unafaa kuwa professional sababu umepost picha, maybe uko na hizo kampuni zao, maybe a betting company kwa hapa. And then ule jamaa mwenye anabonga hapa chini anabonga mbaya. So unacheki ukibonga mbaya ni kama utadrag hii company, because si ati ni kama utadrag, utaidrag.
We mwenyewe ukibonga mbaya.
Because bro, because sasa unajua itakuwa all out war. Watu wataanza kuingililia mpaka hiyo kampuni. Unajua watu wataenda kuanza kusema huyu jamaa mna advertise naye nini? Jamaa anakuliwa nyuma na akiambiwa anakuliwa nyuma anakasirika. Yaani si unajua watu maybe jamaa anataka tu hiyo story ianze. Ama unaweza pata labda kuna jamaa anataka mwanze kubishana juu maybe ako na evidence. Unaona?
So unajua nikikwambia nikikaa hivi naanza kuona ni kama juu mimi najiuliza Gogo hiyo story yake Gogo na oh, acha nimalize kukwambia mbona ni mwiki.
Eh? Mm. Mm. Mm.
Kitu kingine mbona ni mwiki ni kwa sababu vita zingine buda.
Ah. Mm.
Mimi pale high school tulikuwa na bazenga alikuwa anaitangua Mukwana Egadwa Alan.
Mm. Mm. Ah. Mm. Ah.
Huyo naye hata nikifika kwa mkate tulikuwa naye meza moja.
Mm. Mm.
Nikifika kwa meza nipate mkate imebaki moja, nasema tu achukue, asikuje asikie ni mimi nilichukua mkate yake.
Mm. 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 Mm.
Yaani kuna vita zingine si za kupigana.
Mm. Mm. Mm.
Gogo anapigana na mtu mshameless, tena ndarudia kusema. Na hata time aliendanga Costo sasa, si aliendanga Costo event ya Summer Tides, akaanza kusema kuna mtu pale X Twitter anaongea ufala bombo clat.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So kusema hizo vitu zote mi siku expect tena akuje ati ameenda depression, ati hiyo story ati na si akienda depression, najua mimi naangalia my enemies win, aoko ile pande nyingine najua ako celebration.
Mm. Mm. I think hii ndio time alienda depression. Mm. Ah. Ah, mm. Na hii story ya entertainment manze inatakaga tu nguvu. Wacha niseme inatakaga tu nguvu.
Kama mwanasiasa.
Inatakaga tu nguvu kama mwanasiasa because unaweza amka tu kesho Usikie tu mraia imetokea.
Mm.
Umesema manzee Rapture na jamii mkula nyuma.
Mm.
Huyu jamaa wacha nisiwa enjoy jo. Ah, huyu jamaa kwanza haga yake. Unajua sasa unashindwa utajibuaje?
Mm. Mm.
Sababu first of all ni story ya hii.
Alafu ule jamaa wa comment wa kukwambia ndio maana uwekangi miguu chini akuje hapo.
Unasikia huyu jamaa ushamuona akitembea. Ona.
Anatembea kama John Cena. Si umecheki John Cena ulinionyesha.
Sasa unaona John Cena vile anatembea. Unaona majamaa walianzaje?
Eh.
Amekuwa akivaa nguo za wamama.
Mm.
Na ni hizi mablog za majuu.
Mm.
And then wakakuja wakasema John Cena ameingia kwa ritual ile time alitokea akiwa ndethe.
Mm. Eh.
And then eventually wakaanza kusema anakuliwa ma.
Mm.
And then sasa by the time video ya kutembea inakam, tayari tulikuwa tuko John Cena sasa hii.
Hey. Mm. Hey, maziwa anakulwa manyu huyo.
Uliona hiyo video akitembea mzee?
Nimeicheki ile day ulinionyesha.
So kama umekuwa ukifollow hizo story zote, utaona manzee ni kaa kuna kaukwe.
Eh. Mm. Mm, mm.
Sa John Cena na yeye since ni mtu wa reso, ni mtu unajua tayari ashawaprove yako na bibi, anashindwa atajiteteaje.
Mm. Mm.
So wanakuforce kuongea kitu yenye wame make up. Hiyo ndio by entertainment.
Mm. Mm.
People force you to defend yourself on a made up story.
Mm. Mm. Sasa unacheki for MC Gogo, mi naweza nika muadvise hizi vitu zenye anadai kuanza, yani asikuwe anajibu anything and anyone, because nishasema tushajua yeye ni mweak. Ni mweak that nisha make hiyo judgment that ako hivyo, that yeye ni kama Khaligraph, that ukimwattack tu kidogo hivi anakasikizia.
Oh, sasa usha make your judgment sasa. Asha go into depression.
Na mimi mazee ukiniuliza, mi nadhani vile entertainment inafaa ikue ni kama design ya kina William Ruto na akina Rao, yule ni muganga, yule ni murogi, yani hizo wanatoleana hizo mbaya mbaya. Si ati kusema umeenda depression. Huyu sio na Rao anakuja anasema ati sasa nimetoka depression.
Hapana, hapana.
Hakuna break ni poa hata, lakini kutoka hata break usikuje kuiongelelea.
Rao ni strong mzee.
Juu sasa ule side ingine hasidi wako. Juu saizi ningekuwa huko, ningekuwa tu na come up na vitu zingine kuhusu Gogo, yani amejiexpose.
Juu sasa since Sakaja hakuenda into depression, then sioni kwa nini Gogo alienda into depression.
Mm. Mm.
Si ilikuwa Sakaja na Gogo.
Mm. Eh, eh, eh.
Na Sakaja hajai address hiyo issue.
Mm.
Na Sakaja si mara ya kwanza ameambiwa hivyo.
Mm. Mm.
Sakaja ameambiwa hivyo bado na Babu Owino. Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Babu Owino bado ashatoa hiyo accusation.
Mm.
Akasema jo Sakaja jo ni mtu mwenye anapenda ile mambo ingi.
Si hata hapo hivyo anatolea nguo mbaya mbaya na vijana wa City Hall au vijana wanafanya IT hapo. Kuna boy fulani I think alidedi ama alipatikananga huyo boy. So izeni siwezi kumbuka hii story, but huyo boy wa ICT alikuwa amepoteanga. So wase wanauliza na rada huyo boy ako wapi? Kuna wase walikuwa wanamshikanisha na hiyo ngori ya Saka.
Oh, ah.
Ati Sakaja alienda manyu na yeye pia.
Oh, Sakaja kwa hivyo hizo rumors zimekuwa.
Babu Owino ndio huyo unasikia amezitoa.
Babu Owino amezitoa and then sasa Aoko naye ametoa za MC Gogo. So vile MC Gogo naye story imemuaffect, sasa itafika mahali itaanza kuwa ni kama ukweli, unajua?
Lakini sasa MC Gogo ndamwambia hivi. Na hata kwa hii video pia nikisema mbona ni mweak pia, unasikia vile anabonga kwa hii video. I think interview iliisha akaenda kulia.
Yeah.
Anabonga ni kama sauti yake ina break, abongi ni ile sauti yenye anakuanga nayo akipiga show akihype. Gogo ni mse tumesikianga akibonga mara kadhaa, tuko rada na yeye. Mm.
Sasa basi kuna bado story ingine nataka uchape.
Mm-hmm.
Sasa huyu ni mtu wako. Hata nimeona wase wana comment pale hivi katika vida zetu.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema nini? Jemo amenyorosha tena Patelo.
Nimeona wase walisema ati Kenya vita ni mingi.
Vita ni mingi. Kuna vita ya Jemo na Patelo. Umeniambia amekutumia inbox mara kibao.
Patelo mazee. Acha nikupewe hata ndio utasoma. Uniambie Patelo ni kuchizi anakuanga michizi ama ni nini? Mbona Patelo ananitumia messages on TikTok mazee?
Si inaweza kuwa si yeye. Unajua hii kitu nataka kucheza amesema si yeye kwa online.
Mm. But TikTok hakusema. TikTok si ameongelea hizo.
TikTok yuko.
TikTok huyu ni VJ Patelo.
Aya, sasa message yenyewe iko kwa inbox, si ndio?
Acha iko kwa inbox alinitumia nikashindwa. Buda, hizi ni mambo gani? Utasoma tu vizuri kitu nilimjibu. Acha nikufungulie kwa hii account nyingine. Utasoma vile ni kwanza niliona message yake. Unajua kwanza ashai ni DM mingi tena nadhani na sudo. Account iko na follower moja wawili, but imeandikwa VJ Patelo.
Aha.
So mimi nilijiambia ni yeye. Sababu Patelo mimi ananikalia, si nilikuchapia mimi sidhani kama ni gangster hivyo.
Ah.
Ananikalia msi anaweza kuwa na pseudo za kutusi watu. So unafungua comments udhani watu wanakutusi juu ya kupiga story ya Patelo, kumbe ni Patelo mwenyewe anakutusi.
Ah. Oh.
Ndio hii cheki. Sasa huyu ni yeye, huyu ni VJ.
Sasa huu ni VJ Patelo official.
Unacheki followers ni wangapi?
Followers ni 219.3.
Aya, soma vile ubonga.
Wacha sasa nianze na message ya kwanza. We usinipime, Vixen ni wewe.
Wacha niweke mkono nikae iko na pete. Usinipime. Wacha nibonge nikaa nimepiga makapteni.
Captain Morgan.
Usinipime. Vixen ni wewe. Haya, ukampigia usikule ngori buda. Ni mambo ya entertainment tu. Hiyo ni yako. Iko entertainment na jina yako na mtu mwingine. Ameandika nini hapo? Nikasielewi.
Sikuelewa, alikuwa maji.
Hiyo ni yako, iko entertainment na jina yako ama mtu mwingine. Ai ai, okay, sielewa hapo.
Alikuwa anasema yani ni entertainer si
And then I think alikuwa mlevi. Jo aliongezea message nyingine hapo chini. Ongea vitu unajua.
Oh, wewe. Patelo buda.
Ah, so mmetoana naye mbali.
Patelo, mimi nikuulize. What do you call someone who appears in someone else's music video? They don't sing, they are just dancing.
Sa unajua lazima pia ndio ukubaliwe ni vixen, lazima understand the meaning of the word vixen.
Vixen. Vixen, acha nimsomee hapa.
So hebu enda kwa dictionary umsomee juu sasa ndiye asikule moto.
Patelo mazee anakula moto. Sasa mazee mimi naona kama namkatisia.
Ah, amsomee tu hiyo hiyo kwa dictionary because inaweza kuwa maybe ana rada vixen ni nini. Maybe anaona nika ulimuita dem, unaona? Maybe ana believe maybe ulimuita dem or something.
Sawa, acha nitafute. Lakini naona hapa hivi ishaanza kuniambia vixen. Inaniambia ati a female fox. Hayo ni ya maana ya kwanza. Maana ya pili, a spirited or fierce woman, especially one seen as sexually attractive. So inamaanisha vixen sasa ni kama yeye ni dem. So vixen boy anafaa si ni vixen tu. Hii kitu Patelo ni hii jina ni unisex.
Yeah, as long as tu unapia kwa video ya msee, unajua unatokea pale hivi na by the way wewe ni rapper na hujapiga mistari, unakaa kaa vixen. Unaelewa? So ukiitwa vixen, it makes a lot of sense. But nataka kuchezea vya nini warning, Patelo alipatia na warning. So hiyo ni warning ya kwanza.
Mi ashani warn.
So hiyo ni warning yenye alipatia tayari Jemo ashakula warning, but
Na nilikwambia Patelo kwanza, nilikwambia day fulani mzee alinitextingi zile za hapo kasa, hapo kasa tunakuonanga. Achana Patelo. Sasa Patelo mpaka siku hizi nikitembea mtaani naogopa. Juu Patelo naweza tembea tu hivi.
Yeah. But anyway, Patelo alikuwa na very important message to his fans and also his haters, but most importantly wale watu wanataka kumpatia biashara.
Kabla ya kesho, make sure ni mimi, sawa? Nipigie simu uijukue confirmed ni mimi VJ Patelo. Achana maconman. Kwanza kuna mjinga ako Instagram. Mimi siko Instagram na nimwambia mara 50 msikii. Umjinga mnamtumia dosa zote. Nyinyi endeleeni, sawa? Msikuje kusema uliniwekea do na useme sikutokea show yako. We pia wrong person do, pia wrong person the wrong message, on shida yako kitu ya kwanza. Sasa make sure ni mimi kama unaniita show. Usipange show na mtu mwingine ujui, unamwekea do na tena ni conman, hata kuna show yako atakam. Sasa tumia akili vizuri. Na nishawambia mara mingi siko Instagram na sitarudia. Kikoniwa we koniwa. Hivyo tu.
Aya, video inaishia hapo. So umesikia sasa, hiyo ni warning yenye anapatia mapromota. Unajua hao ni wale watu sasa wanamtafuta for business. So these business partners ndiye anaambia yeye yuko Instagram na amewaambia mara 50 na amsikiagi. Yeye yuko Instagram. So first of all, maoni yako ujue ndio maoni yako, unajua Patelo anangojeaga sana.
Patelo anaitwa hizo show perform ngoma gani?
Eh?
Anaitwa perform nini? Beast mi ni nare, Patelo na D Love like this, top shota, ngoma tatu.
Si nilikwambia top shotter, top shotter, top shotter, top shotter, Akona mangoma, wacha let's give it to you.
Patelo ni ngoma tatu.
Unajua si yeye peke yake akona ngoma tatu na anaitwa show. Kuna wasanii wengi wako na ngoma tatu na wanaitwa show. Wacha tukue honest, industry ya Kenya unapata hata jamaa ameachilia kasingo kamoja na tayari ameanza kuitwa. So anaitwa mashow na amekula moto sababu mna maconman. Mnatumia jina.
Kitu ingine pia, unajua ukisikiza Patelo akibonga unaweza dhani kukosa kukua Instagram na yeye ni msanii ni flex.
Si flex by the way. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kusema. Mbona ukubali maconman watumie jina yako na unajua? Unajua kama haujui is another story. But kama unajua kuna maconman wanatumia jina yako Facebook, because nilisikia akisema bado yuko Facebook. Kulikuwa another video another time, I think 2 weeks ago. So alisema yuko Facebook na amesema yuko IG, so ako TikTok peke yake.
Haiko IG. So ako TikTok tu.
So hizi IG ni ya biashara.
IG is for business. Unajua hivyo? Watu wanakujaga IG, wanakuinbox, wanakuambia ni aje? I want to give you a business, unajua? Watu wengi unapata most business people wanaangalianga account yenye itakuwa more believable.
Mm.
Maybe account yetu ya IG ya biashara ndio iko verified.
Mm. Mm.
So tunataka kukuambia na hiyo account so that you know it is us.
Mm.
Sisi we are not conmen. We are a business na tayari unaona sisi ni wanabiashara.
Mm.
Na maybe account yetu ya TikTok bado hatuja verify. That's why hatukukufikia kwa tukaenda kwa IG.
Tukaamua tuende IG. Kumbe hauko.
So as a business person it makes more sense badala ya kuambia wasee siko IG, kuambia wasee hii account ni fake.
Mm.
Unajua account yangu ni, so watu wa biashara watajua, oh, akona account IG lakini kuna masudo, kuna zile fake.
Mm. Mm. Mm.
Sababu mtu anakuitia biashara ufai kumsomea. Unajua hivyo?
Mm.
Mtu anakuitia biashara sio unamsomea nini?
Sasa mimi nikisema tu Patelo is not a serious musician because ashughuliki marketing yake kama msanii.
Mm.
Sasa yeye anafaa kukasirika nini? Juu yeye pia anaelekea sasa yeye ashakasirika kwa aya wase hapo Chizi podcast.
Manze Johnson ni advice. Haya, mimi jo nimekuambia jo ishi Hadi Patelo ni bambaga.
Eh.
Anaweza piga makaptain and then apige tu vida saa 8 usiku.
Mm.
Unaniambia nini wewe?
Mm.
Nifungue Instagram ya mamako.
Patelo, fungua Instagram, fungua Facebook, fungua mpaka Threads.
Sababu sasa hii ni about wewe kama msanii, is about business.
Mm, mm, mm.
Si ati unafungua sababu wewe ni fan wa Instagram. Na unafikiria ni watu wangapi wako Instagram na wapendi Instagram?
Hawatupendi Instagram hata.
Si wewe si pia uko Instagram?
Mi niko IG.
Lakini wewe sana sana nakuonaga unapenda TikTok, that's where unapata unaweka mavideo mingi kabisa, lakini unapenda Instagram because unaweza pata huku Instagram kuna fan alikuonaga kule TikTok, lakini account yake ya Instagram ni bigger.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
And then always all the time, hata mimi kama mwanabiashara I would like to reach out na account yenye iko verified.
But pia hebu sana nikuulize, ndio Patelo saizi akipiga tu Captain Morgan. Ni msanii mgani unajua mwenye ni mbigi saa hizi na yuko across all platforms?
Wasanii tu wale wako serious.
Mm.
But wale wako serious wote wako.
Juu unaonanga tu msanii unamuulizanga aseme jina, ana kama saa ni VJ Patelo, ungesikia amekwambia VJ Patelo across all social media.
Oh. Yeah, across. And then again, ukikuwa huko Facebook na huko Instagram, na tutajuaje kama ni wewe ndio uko YouTube?
Hata ni wendi uko TikTok tutajuaje? Sababu mazee kukosa Instagram, mi hata afadhali ukose TikTok. Ama acha mi, okay, ile app yenye nachukulia ni serious kwa zote ni Facebook. Facebook naonanga ina doing poa. So mi hata afadhali nikose TikTok, nikose IG, niko Facebook na YouTube, hizo mbili zinaweza tosha.
Lakini uko Facebook. Sababu ukiangalia ule mtu mwenye ni imposter wake kwa Facebook akona like almost 100,000 followers.
Mm. Mm, followers.
Unajua akona 99,000 followers. Na yeye mwenyewe amejiita Patelo na D.
Mm.
Hataki ujinga mzee.
Patelo kitu tulisema ni hiyo energy yake yenye hajui kuitumia. Sasa hiyo tutaiconsume tu yote. Juu yeye ako na energy mingi, ako na kila kitu na hataki kuitumia.
So as in last time tulisema wase watatake advantage.
Mm.
Unakumbuka tukisema kama uko na jina na jina yenyewe manzee kuna vile hujui kuitumia.
Mm, mm. Mm.
Manzee kuna jamaa amekaa, unajua hawa Sapere manzee ni mahasla. Mimi sitakudanganya.
Mm, mm.
Uliza Ruto, Ruto ndiye anajua hawa Sapere ni mahasla.
Mm.
Jamaa atakuja akusome aseme unajua Patelo. Nikijiita tu Patelo, fiche.
Eh. Eh.
Na niambie mtu nakupatie choo kule Sagana.
Mm. Eh.
Atajua namna gani.
Mm.
So akisha itishiwa namba, anabonga tu kama wewe, labda ako na kijana wake.
Eh. Mm.
Labda kijana anamwambia ongea kama Patelo. Wewe unatakaje wewe?
Mm.
Tuma pesa ama uzime simu. And then atumiwe do. Because ukisikia anasema ana complain inamaanisha kuna watu wametuma do.
Mi hata ile tu nilijipata nikijiambia ni hata pengine Patelo Sandi anakula cover atoke wasee sasa ile clean. Pengine hata hizo Instagram ni zake. So anataka watoke alafu si niliwaambia mtatokwa. Unacheki mimi juu mimi sielewi hiyo account ya IG, hiyo naona ni ya Patelo.
Na kwani account ya IG iko na 7,000 followers.
Hiyo account mimi naona ni ya Patelo hiyo, sababu nilionanga imefunguliwa shortly after wamefanya harusi.
Ah, kuna mtu alikuwa rada yake.
So
Kuna mtu amekuwa rada ya Patelo. Unaona sasa sahii kuna let me say nini, kuna politicians wameanza kutake advantage. Si unakumbuka hiyo time alikuwa na big up Jalas, alikuwa na big up Jalas na big up Babu Owino.
Jalas, Babu Owino. Mm.
So ma politicians, they are always, unajua, very very ready to take advantage of any publicity.
Mm. Mm. Mm.
So tayari Ma politicians wana take advantage ya yeye ile account yake.
Mm.
Ma conman wana take advantage ya hizi places zenye hayuko.
Mm. Mm.
Na mimi kama msee mwenye nimekuwa kwa entertainment for a long time, hii imekuwa shida bigi sana ikikuja kwa ma entertainer, na ijaanza jana na ijaanza juzi.
Mm.
One of the most famous imposter in this country ni jamaa mwenye alikuwa anafanya Leonard Mambo Mbotela.
Mm.
Alipiga mboka jo miaka 5. Si ati nini ama nini mzee. Leonard Mambo jo alikuwa anataka kufia tu.
Mm.
Juu ile time alikuja kupatikana ilikuwa before social media.
Mm.
Alikuja kupatikana kwa ASK show. Ameitwa jo event na mpaka president yuko.
Mm.
Watu wanasema ai. Majamaa wanasema huyu ndio tumefanya na event zote. Tumetembea naye Kenya mzima.
Mm.
Mzee.
So walikuwa wanafanana Mbotela na huyo jamaa?
Leonard Z ilikuwa before social media.
Eh. Mm.
So people didn't know how Mbotela alikuwa anakaa. But walikuwa wanajua sauti.
Oh. So huyu jamaa ameperfect sauti kumimic, eh.
So jamaa alikuwa ameperfect. Ni kama ujue kumimic Raila.
Eh.
Na wasi wajui Raila anakaaje. Unajua wataanza kukulia.
Oh, ah, nimekupata.
So jamaa alikuwa akishika mic manzee juu anafurahisha watu manzee. Kumbe ni comedian na mimikuu jamaa.
Mm. Mm. Sasa Mbotela anakula moto kwa nini?
Sasa alikuja kupatikana ni vile alikulia mpaka akaanza kuenda sasa kwa ma presidential. Unaelewa?
Mi sioni kitu ya kukula moto
Juu sasa mahali alishikiwa mzee ilikuwa nakwambia ni presidential, ilikuwa ASK show yenye mpaka rais anafungua.
unless Mbotela
So wasee wengi unajua ile kwa KBC, unajua jamaa alikuwa KBC.
eh.
Akaanza huyo sio mimi.
Eh. Unless Mbotela anataka kuanza zile za Moya David, ati huwezi dance kaa mimi. Si unakumbuka hiyo story?
Moya David, sikumbuki hiyo story.
Unajua Moya David kwanza?
Moya David najua ni dancer wa TikTok.
Eh, huyu mwenye alikuwa anaendanga ana surprise watu.
Ya, namkumbuka.
Sasa kuna boy alikuja akaanza hizo form, anavaa kaa yeye, akona tu dread, anavaa yani vile tu boy alikuwa anavaa. Akaenda akaanza hizo form kudansia mademu hivyo. Sasa Moya mazee alikuja na zile za mambo ya dances zangu, wachana nayo. So anakaa ni kama ana copyright sasa. So Mbotela
So hauwezi copyright dance.
Sasa si style alikuwa anataka hiyo style ati kutoka mwanzo hadi chini hiyo.
Ai. Sasa kama wase ufanya ile ya Michael Jackson.
Eh.
Si mimi naona watu wanafanya ile ya hauwezi copyright kitu. Ile moonwalk eh?
So Moya alionanga ni kama uboy anamuibia identity.
So tukimalizia VJ Patelo unaweza mwambiaje? Unajua sasa mimi niko sure wewe lazima atakujibu.
Na VJ Patelo mimi kitu ndamwambia tu ni moja. Hizo shows anataka kuitwa awachane nazo, sababu mimi VJ Patelo hata nikiwa promoter siwezi muita perform ngoma tatu. Ndaita Khaligraph. Khaligraph unajua catalog yake vile ni bigi.
Kali atakuja kupigia show moja wazimu.
Ndaita Khaligraph, hata Hepoze, hata Bahati au watu wote, lakini mazee msanii ako na ngoma tatu, kwanza aingie studio, atafute show hata next year kama sahi aseme kila mwezi atupigie ngoma moja. Next year kama sahi hizo ni miezi 12. Miezi 12 kama Patelo ni mnari. Jua hizo ngoma zake Top Shota iko poa.
Top Shota,
Patelo like this love hiyo iko poa.
I love like the Patelo na D. Iko fiti.
So kwa akifanya ngoma 12 sidhani kama anaweza kosa ngoma tatu nare. Sasa akuwe na ngoma sita.
Ngoma sita. Sasa basi tukimalizia malizia hii session, Joho, ulikuwa unaniambia kuna kitu ili happen, hebu tu update hiyo. Unajua ushapiga Mtaani TV.
Joho.
Ushapiga Mtaani TV Kenya. Kuna mambo yake ile ina happen sana. Huyo ni CS wa mining.
Yes.
Huyu sasa ni mwanasiasa.
Yes. So Joho akikuwa CS wa mining, kwanza sijui kama uliona hii wiki amekuwa wapi?
Hii wiki sijaona, hebu nichanue, sijaona bro.
Oh, hii wiki alikuwa Mayolo, alikuwa Unga.
Oh, alikuwa Maunga.
Alikuwa Unga. Alikuwa Unga. Unga tunajua ni United Nations General Assembly.
Okay. Mi najua hiyo ni unga ya majuu. Lakini si tunajua Joho tukisikia tu unga, the first thing tunaangalia ni anastaga ama akosa.
Sasa hiyo sasa ya Unga, hiyo sasa ndio ile yenye tunapiga. So Joho this week alimeet CEO. CEO turudi hapo hivyo kwanza penye walikuwa Unga huko New York.
Walikuwa unga New York.
Walikuwa na Kabogo.
Alikuwa Kabogo pia alikuwa unga.
Walikuwa na Kabogo Unga.
Manzee jo waliitwa mbogi yote ya unga.
Unacheki ni wase wa Unga. Aya, sasa nafaa kuwa nimebookmark hii kitu. Joho alipatana na CEO wa Maersk. Sijui hiyo kampuni inaitwa Maersk kama Maersk. Hiyo ni kampuni yenye
Alipatana naye huko majuu hapa Kenya. Oh.
Kenya, nadhani kwa ofisi yake, Kenya. Ndio hii 2 days ago alipost. So huyu CEO wa Maersk, Maersk ni ile kampuni ya macontainer.
Ah. Aha.
Si unairada? Kuna hizi macontainer big zinakuanga zimeandikwa Maersk. Sasa mahali story iko ni aya, unaweza soma tu kidogo kitu Joho amecaption hapo.
I was pleased to host Mr. John Taylor Godfrey, Maersk Chief Group Representative for Africa at the Kenya Mission in New York. Walikuwa naye New York.
Oh, si Kenya, oh.
In New York. Maersk, a global logistic giant, plays a pivotal role in Kenya's port and shipping operations, facilitating around 60% of the throughput at the port of Mombasa. During our conversation, Mr. Godfrey shared exciting insights into Maersk's strategic vision for the region. He expressed the company's strongest interest in deepening its footprint in Kenya and East Africa, recognizing the immense potential for growth in the region's logistic and infrastructure sectors.
Mpaka hapo imetosha tu. Aya. So umeget yeye.
So ni jamaa yeye nime understand ni mtu wa nguvu sana. Ni mtu Joho kwa amefurahia sana. Ukiona mtu amekuandikia kitu kama hiyo social media, amefurahia sana kukutana na wewe.
Aya, sasa Joho, kuna mtu ako hapa anaitwa Onex, anaitwa Zio Kamuli. Alikuja akaquote, akasema 8 years ago, 8 years ago the crew of Maersk Line Company, hiyo kampuni sasa ilikuwa busted Pacific, eh? Ati the crew of Maersk, yani story ni New Zealand 8 years ago hii kampuni ilishikwa kwa port na cocaine worth 14 million za New Zealand. Hiyo ni 8 years ago, sawa?
Aha, mm.
17th August 2023, 8 tons of cocaine found in Maersk Reefer at Rotterdam.
Mm. Mm. Mm.
Rotterdam ni wapi wase?
Haikuwa ni Holland ama Netherlands ya.
Ni Holland. Aya, so twende, kuna hiyo ni hiyo day.
Hiyo ni two countries, kuna Australia na kuna Holland.
Aya. Aya, oh.
Mm.
September 5th 2023.
Mm. Mm.
Nadhani ni hiyo tu. Hii ni hiyo tu 8 cocaine zimeshikwa, hii ni hiyo tu ya September.
Mm. Mm.
Then bado kuna ingine hapa sasa 9th September 2025.
Mm. Mm.
Drug seized on Maersk, hiyo kampuni, vessel in Panama, 9 September 2025.
Mm.
Sasa hiyo ni country ya tatu.
Hiyo ni country ya tatu. Mm. Mm.
Then sasa Joho amempata, na Joho huo siku nakuanga na zile story zake za unga, wasi wanajua kitu tunaongelelea.
Mm. Ah, sasa si hiyo tunasema mambo ya unga, ye unga. So unajaribu kusema since sasa wako na huyu jamaa na Joho ni mtu maunga,
Mimi vile naiweka, Mi ni kuconnect na connect.
kuna vile hiyo ndio deal walikuwa na mm, mm,
Ni kuconnect na connect two dots. Najiambia, hizi, yani it is not far away from the truth.
ah, mm, mm. Juu hata mi unajua sasa mimi ningekuwa naona hiyo post bila kujua historia ya huyo jamaa, mi hata ninge congratulate Joho. Niseme sikuwa najua unaweza kutana na wazungu. Mi hata ningemwambia ai, we Joho na hii D minus uliweza kuongea na huyu jamaa aje? Ah, because unajua Joho tunamjua ni D minus original. Lakini sasa vile umeguzia sio mzungu wa kawaida, ni mzungu wa madawa.
Huyo si mzungu wa kawaida.
So ndio maana nimeelewa alikuwa anafanya nini kule unga. Si tunafikiria ameenda unga ya UN, kumbe ameenda unga original.
Alafu mazee sijui kama umekuwa unaona story, wase wanaambia Mike Sonko amekula nare juu aliachwa na mbogi yake.
Nimeona manzee Mike Sonko naye alienda UK.
Alienda UK kugraduate.
Alienda UK anaambia je,
Hao wenzangu hawa maumbo wameniacha hawa.
Joho anafikiria unga iko US pekee.
Jimmy, hiyo picha ilikuwa na Kabogo na Joho. Nilikuwa nangoja tu mazee hapo kando kuona Sonko ndio nijue sasa Cartel sasa ndio imedonjo sasa.
Mm, mm, mm. Manzee hiyo ni insight moja poa sana. Hebu wacha mafans watatuchapia kama history ya huyu jamaa.
Watatuchapia, si hatujasema kitu, tumesema kitu yoyote.
Zi. But sasa kama huyu jamaa unaweza pata mafans wanajua mpaka mainchi zenye hujui.
Unajua Joho ni wa Coastal.
Unajua pale kwa comment unaweza enda usikie no, he was arrested in Spain. Let me bring you up to speed. He was arrested in speed cocaine.
Kwanza huyu CEO wa ulisoma jina yake, ulisoma jina yake.
So anaitwa Godfrey, anaitwa Taylor Godfrey something.
Okay.
Yeah, Godfrey Taylor something. So nimeelewa because unajua Joho kukutana na a learned white man pia inakaa off kidogo. Inakaa off kidogo.
So hapo ni business tu ni moja tu. How much?
So biashara how much? Na hiyo sasa lazima pia tuulize Kasongo, mbona unaweza beba mbogi ambayo wewe mwenyewe unajua ni mbogi ya unga?
Sasa si unajua,
Because Kasongo sasa ndiye ametuchomea.
yes.
Sababu unajua sasa mtu kama huyo akaenda ashikwe kule Amerika, atashikwa kama dignitary wa nchi, hatashikwa kama mtu yote wa kawaida. Na akishikwa kama dignitary wa nchi, inamaanisha hata watu wale wako na nia mzuri. Unajua watu kama akina PLO. Unajua PLO sasa ni mtu ambaye tunamuweka juu, PLO Lumumba. Anaweza enda ambiwe no, as long as he is a Kenyan dignitary, muangalieni hao ni watu wa unga. Inaweza haribia watu wengi sana. So kama ni ukweli, mimi naona itaharibia watu wengi mboka, especially those naweza sema sasa ni wale watu intelligent, unajua intelligent members of the society, wale ambao wana represent watu wamesoma ama watu werevu katika nchi ama watu ambao wako katika positions za unajua za change.
But But mi sidhani kuna any harm inaweza fanyikia Joho hata akiweza shikwa huko majuu.
Mm. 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 Uh-huh. Mm.
So kama mi na wewe tunapiga hiyo story na wase, hata vile tulianza hii story, hata before nimalize sasa kukama up kwa 1 plus 1 yangu, wase walikuwa shashikanisha vile hiyo story inaenda.
Mm. Mm.
So sioni big deal inaweza mwapenia.
Uh-huh.
I think sisi wa Kenya tumekubali tu mboka hiyo ni mboka ni mboka.
Mm. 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 Mboka ni mboka.
Ulicheki ana kama anatuambia net worth yake ni 2.7 billion. I think alisemanga 2 point, I think, na I think 2.3 million kukaa hiyo.
Mm.
Na sisi hata hatuna noma mpaka sasa, na tuko sure alidanganya net worth.
Mm. Ah, of course alidanganya. Juu nikiangalia ile boma yake, unajua wanga naipost pale TikTok.
Na amesema hiyo do yote.
Zile magari kuna Lamborghini, kuna G-Wagon. As in, gari zile zote ziko pale, hakuna gari yenye iko less than nasema roughly 19 ama 20 million. So ukiona gari nne zenye ziko 20 million, we are talking about an investment of cars of roughly 100 million. So kama hizo ni magari peke yake 100 million.
So unajua akona mpaka giraffe, eh?
Ako na giraffe.
Akona giraffe buda.
Si unajua nani mwingine alikuwa na giraffe? Funny enough, Pablo Escobar.
Nani mwingine alikuwa giraffe? Oh. Oh, ah. Ay, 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 wallahi, but Escobar alikuwa na nini?
Escobar alikuwa na wild animals, alikuwa na buffalo. In fact alikuwa amechukua some birds from Africa zenye alikuwa amezifundisha Spanish. Ukiangalia kwa Narcos, alikuwa amezifundisha nini Spanish. Akiziambia zika unajua Spanish wanga ni kama Kisapere. Unasikianga ke ne ke ne ke. Zinakam and then akiziambia rudi kwa miti zinarudi. So naweza anza kuona kama ako na giraffe.
Wewe hata ndo ni kama unanishikanishia hii story kabisa. Oh, akona nini ingine nako Aya, ule jamaa alinitoleanga mimi najuanga za kina commentator na Mwangige.
Kama ako na giraffe then lazima anajua story ya Pablo.
Sasa nikuulize hiyo Narcos ni nini ingine uwatch umeiwatch? Ni nini ingine Joho akona tabia kaa hizo?
Luxury cars, hizo magari, hizo malambo na nini. Hizo pia nani alikuwa nazo. Hiyo tu maisha.
Wewe umecheki gari nani ameimport juzi?
Nani?
Kabogo.
Sijaona.
Imekuwa kwa TL hiyo gari. Nimeiona I think juzi. Acha nikushow hiyo gari. Ni gari ingine noma na kwanza ni kama ali-import zikiwa nini?
Mm.
Zikiwa mbili. Sijui I hope ndaipata.
Mm. Mm.
Ali-import gari ingine Sabato anasemanga ya kiPDG.
Ya kipedeje.
Ya kiPDG. Ah, si yuko sure kama naweza icheki, but nda make sure nimekutumia hiyo picha.
Aha. Mm. Nitumie hiyo picha niangalie. But ukiona msee mwenye yako, unajua ako na hizo mambo, anaonesha na utajiri, unajua inaitagwa display of wealth. There's a high chance that pesa yenye anapata si yeye si pesa yake. Unajua si hard earned money. Unajua kuna majamaa anaweza anza kuambia how they got their first million mpaka uanze tu kulia. Unajua ma motivational speaker. Unasikia kule alipitia manzee jo, anaenda kufika milioni, ako 700,000, kitu inatokea ugonjwa manzee inamrudisha back to brokenness, anarudi anainuka inuka, anaenda kufika 900,000, kitu inatokea. So mtu mwenye hajapata pesa hiyo design ananga shida, anaweza kuambia hata amespend like 10 million kwa maybe trip. Unasikia mimi hiyo trip, si unasikianga wakijichocha, alipeleka kama Joho ile time alikuwa anaenda na nani, na private jet.
Na Natalitewa, si ako na story pia na Natalitewa.
Na private jet.
Na pia wase wako kwa hizo mboka hata hiyo Narcos kuna wanapenda mademu.
Ajajajaja. Kwanza ama model wenye wako na following, ajaja, wanawapenda mbaya sana because si unajua lazima asafirishe either drugs ama information. Those two are very very important. So kama unataka kupatia na very sensitive information, you have to use a girl maybe mwenye anajulikana brand yake, she travels. So anafanya content ya kutravel. So ukiangalia kama mimi nauza madawa na niko na demu wa kutravel, it is a match made in heaven. Unaona? Because hata naweza mtuma, sasa si yeye anabeba, but yeye ndiye atachukua nini? Atachukua ile mzigo.
I think hiyo gari ya Kabogo ilikuwanga ni hii. Nadhani ni hii. Sasa aliimport mbili. Wancheki vile inakaa, aliimport mbili ilikuwanga nadhani ni hiyo.
Waliimport mbili. Oh, na hii inakaa tu kimweremwere but iko sawa.
Ah.
Inaitwaje hii gari? Mi ijanibamba vile inakaa.
Mi siko rada.
Ijanibamba vile inakaa.
Unajua pengine
Oh, hii ni hama ama ni nini?
iko specifically suited for specific objective.
Oh, ni ya terrain. Ni ya terrain hizi za nini?
Unajua kiniki off-road.
Sijui inaitwaje but inakaa kihama. So nilikuwa nakwambia hao ma model kama nani, Escobar alikuwa anajulikana sana na hao model. In fact yeye kwanza speciality yake ilikuwa mademu wa news. Demu soma news. Kadem Kenya kawezi simamishwa.
So unajua mpaka Joho ako na story na Betty Kyallo.
Yes. Ama nini, huo dem hata alihamaga Colombia vile nini Pablo aliuliwa. Azin alikuwa dem mwenye Ako famous mpaka hizi simamishwa kwa airport, so anaweza fanya mambo ya Pablo vizuri.
Mm. Mm. Virahisi.
So kuna similarity kadhaa kati ya Joho na Pablo, especially kuja kwa mademu.
Mm. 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 But
Wanapendaga sana utoto model.
mabadi.
Wanatupenda. Ruto tubadi.
Mm.
Unajua ni kadem Kenya kako famous na kanapendwa, kako na following big. Hata kakifika pale kwa airport kuna vile hata treatiwa kama sisi. Unajua anaweza tupatiwa
Unaweza anza mambo katoe kamera. Hey guys, they are harassing me at the airport.
What are you doing? Why are you embarrassing me?
Mm.
You don't know me. So nakumbuka nani alifanyaga hivyo?
Mm.
Huyu dem anaitangwa Miss Trudy.
Mm. Trudy Kid, si Trudy. Miss Trudy.
Miss Trudy alifanyaga hivyo. Sasa dem mwenye akona hizo vako pale hivi anaweza pitishwa haraka haraka, labda anapita na madawa.
Mm.
So mi ningeamba hata watu kama ni kweli hiyo story ya Natalie, watu wa airport wakaage rada yake mbaya because drug dealers are known to use very beautiful and influential girls.
Mm. Mm. So mimi nikishashikanisha hiyo story yote, alafu nione Maersk, hiyo kampuni ina supply, yani iko na 60% ya vitu zinaingia kwa port inaletwa na hiyo kampuni, wasiwasi basi inaweza ika increase mingi, na finally sasa basi inaweza elewa mbona mkuu aliyekwa kwa blue and mining economy.
Yes, so blue economy and mining.
Oh, ni blue economy and mining, si blue and economy
Blue economy and mining. Na unajua sasa kuna jamaa nini alikuwa drug dealer in the 70s in America, alikuwa anaitwa Frank Lucas, yuko unamjua?
oh. Mm. Mm.
He's one of the gangsters who lived to retire. Aliuza story yake Hollywood aliuza roughly I think 1 million. Wasi wanaweza ni correct, nilikuwa naangalia tu kitu niliona kwa blog.
Mm. Mm.
But vile alitoka jela aliuza story yake na ikaaktiwa hiyo.
Oh, finally alienda jela.
Alienda jela, alifungwa 30 years.
Mm.
And then sasa hiyo vile alitoka akauza story yake Hollywood, ikaaktiwa kama movie na Denzel Washington.
Na saa nikuulize, msee kama Joho, yeye sasa vile ako in a position of power nini, vitu zake ni za kipedeshe, siku moja kanaweza mnukia kama ni ukweli, kama ni ukweli ni
Kenya sijui, but Frank Lucas alirudi back to 0.00 shillings.
Salale.
So ndio maana aliuza story yake $1 million.
Mm. Mm.
So akapatia na story yake yote, wakaact movie inaitwa American Gangster. Kama hujaicheki enda uicheki American Gangster.
Mm. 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 Mm.
So at least naweza nikasema kuna hope, unajua kuna hope, but nilikuwa nakupatia tu story ya nini hao ma drug dealers vile wanakuanga na tabia very very similar, very very similar.
Mm. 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 Ah, letu jicho, letu jicho.
Very very similar. Hata yeye pia alikuwa na mademu warembo sana, mademu hawezi questioniwa.
Mm, mm. Mm.
Unajua kuna mahali nataka kupita na sitaki muadhara, so nikipita na Betty Kyallo, itakuwa that's a politician with, you know, Hakutakuwa na mambo.
Mm. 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 Hakutakuwa na mambo hapo, sawa.
Hakutakuwa na mambo, but wacha tungoje tuone. At the moment sisi tunajua Joe alikuwa ameenda US sababu ya unga.
Yeah. United Nations General Assembly.
That is one way to look at it, unajua.
Mm. Sasa unakaa wale mamude wenye hawataki kuambia umekosea, wanakuambia I'm not looking for that answer. I'm not that one.
I'm not looking the other one.
There's something you are saying, you're just missing it. That other one.
Yes.
So mi kulingana mimi Joho alikuwa United Nation General Assembly. So ulimuona mpaka akikula ni matap tap ama nini alikuwa anakula mazee.
Alikuwa anakula njugu bro.
Mm.
Sasa kama alikuwa na Natalie, si unajua lazima akule njugu because Natalie vile mimi mcheki mzee pale jo usipo perform buda.
Mm. Mm. Na ujue Natalie by the way ni kadem ka my lawyer, my lawyer, my lawyer. I'm going to sue Chizi Podcast.
Oh, my lawyer, my lawyer. Oh, I'm going to switch his portal. Si tunasema tu zile vitu ambazo ziko pale hivi, unajua kama inasemekana alikuwa mtu kwani kwa demu ya Joho ni mbaya?
Mm. Si kitu mbaya.
Kwani kwa demu ya Joho? So unaweza nisua ni sababu nilisema kwani ni mbaya watu kukatiana?
Hiyo si mbaya jo.
Mimi sijasema ni couple mbaya, nimesema tu yani ni vile ule jamaa alikuwa anakaa na kula njugu na wewe ni manzi yake, so alikuwa amekuamulia hiyo si.
Mm. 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 Eh. Eh, eh.
So hata wewe mwenyewe unaweza sema, unaweza tumia evidence mkiwa pale kwa bedroom useme but on Chizi Podcast wanasema ulikula njugu but you didn't spend the night with me.
Mm.
So Joho, just tell me where you are.
Eh, eh, eh.
No, just check Chizi Podcast weke.
Mm, mm.
Is that you eating njugu?
We, Natalie, Natalie, tulia, Natalie.
So akiangalia the other way, tunaweza save relationship yake.
Mm. Whatever you do with this information is up to you.
But wacha tukafungia hapo hivyo.
Mm-hmm.
Nasema thank you very much kama umeona hiyo video mpaka hapo mahali umeona.
Yes, yes.
Angalia kama umesubscribe on the channel, kama huja subscribe, subscribe on the channel.
Mm, mm,
Kama umesubscribe, like the video ndio tupande kidogo kwa algorithm, na kama ume like the video tuachie comment pale, and then kumbuka is a Chizi Podcast Mtaani TV Kenya collaboration hapa hivi katika YouTube, and search Mtaani TV Kenya, ni channel ya Jemo.
mm, mm.
Subscribe, like, share, and then kutoka hapa Chizi Podcast tuonane on the next video.
Wagwan.